Zenj TV, tujivunie nyumbani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kushukuriwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba atusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe, na kumwomba atukinge na shari na nafsi zetu na ubovu na udhaifu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake katika masala mazima ya faradhi na ya sunna, na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Na kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimesoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akizisoma kama si katika khutba zake zote, bali nyingi sana, ambazo zote zinasisitiza umuhimu wa kuwa na takwa, kama tulivyosema na tunaendelea kusema kwamba aya hizi inatakiwa kila mmoja wetu azijue, azifahamu, azihifadhi na azitekeleze. Nitatafsiri moja katika hizo ambayo inasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na mseme maneno yaliyokuwa sawa, maneno ambayo yanakwenda sambamba na sawa na Qur'ani, maneno ambayo yanakwenda sambamba na sawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanakwenda sawa sambamba na sheria zote za Kiislamu. Taqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Allah, kweni na takwa na mzungumze maneno yaliokuwa sawa. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni vitendo vyenu vyema, yani atakuwafikisheni kuweza kutenda mema. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yote yule ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo ndio atakuwa amefuzu au amefanikiwa mafanikio yaliyokuwa makubwa kabisa. Kama nilivyosema siku zote kwamba mafanikio ya hapa duniani ya mtu kuwa na mali nyingi au kuwa na ilmu kubwa, ima ya dunia au ya akhira au zote mbili, au kuwa na watoto wengi au kuwa na majumba mengi au kuwa na vyovyote, ni muaqqat, ni temporary, ni ya mpito. Imma an tufariqaha au tufariquk, imma iko siku yatakutenga, yani yatakutoka uko hapa hapa duniani, au yatakutenga wewe siku ambayo umekufa. Lakini mafanikio ambayo Muislamu anatakiwa ndio lengo lake kubwa liwe ni kuepushwa na moto na kuingizwa katika pepo. Faman zuhziya 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, yule ambaye ataepushwa na moto na akatiwa katika pepo, huyo ndiye aliyefanikiwa. Faqad faz, huyo ndio alifanikiwa, yalikuwa mafanikio ya milele kabisa. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hajakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya, sio starehe hasa utakavyokuwa, lakini starehe zako hapa duniani ni kidogo sana, time ya kuenjoy ni ndogo sana, na pengine hata usiwezi kuenjoy, usiwe na time au usiwe na siha ya kuenjoy. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote, kwa maana fateni sheria za Uislamu zote katika ibadati, muamalat na kaifia hayatik, na katika mambo ya ibada na mambo ya muamala, na vipi unaishi, vipi unasherekea, vipi unafurahia maisha yako, lazima iende kutokana na sheria za Kiislamu. Kwa bahati mbaya baadhi ya Waislamu wanafanya mengi yaliyokuwa yanakwenda sambamba na sheria ya Kiislamu, lakini vile vile wanafanya baadhi ya makosa ambayo ni kabair, ni grave sins, katika makosa makubwa sana, ima hawajui au wanajua au wanafanya pasina kuwa na elimu nayo. Ndugu Waislamu, katika Uislamu hapana sherehe za kiujumla za kusherekea isipokuwa ni sherehe mbili tu, hamna sherehe zaidi ya hizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Makka alikuta watu wa Makka pale Ansari wanasherehekea sherehe ambazo si za Kiislamu. Akamwambia qad abdalakumullahu bi'id al-adha wa 'id al-fitr, Allah amekubadilishieni hizi za kijahilia, Aus na al-Khazraj walikuwa wakisherehekea yusherehekea Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Na katika hadithi ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu vile vile akamwambia likulli qaumin 'ida wa hadha 'iduna, kila kaumu, kila watu wana siku zao za kusherehekea, na sisi kama Waislamu hizi ndio zetu mbili. Sasa inapokuja katika mwaka kuna sherehe zisizokuwa hizi zikasherekewa, mtu arudi nyuma na atizame kisheria, tunaruhusika kusherekea au haturuhusiki? Hivi karibuni tutaingia katika sherehe ambazo zinaitwa Yawm Miladi Eid al-Masihi, ni Christmas na Eid Ras sana na New Year. Hizi Eid mbili.
Idi mbili hizi, ndugu zangu Waislamu, kisheria haziruhusiwi Muislamu kusherehekea kwa sababu za kimsingi za elimu na kiitikadi. Muislamu kabisa kabisa haruhusiwi kusherehekea. Falimadha la yajuzu lilmuslimi an yahtafila biidi miladi almasih? Na kwa nini Muislamu haruhusiwi kusherehekea siku ya kuzaliwa Nabii Isa kama wanavyosema wao, Idi Masihi ambayo watu wanaita Christmas? Kwa nini Muislamu haruhusiwi kusherehekea? Ndugu zangu Waislamu, kwanza ukitizama wao wanasherehekea, wanasema tarehe 25 ya kuzaliwa Nabii Isa. Tarehe 25 ya kuzaliwa Nabii Isa Disemba haiko sawa. Kwanza haiko sawa. Wala Manasara wakati huo walikuwa washerekei. Walioanza kusherekea siku hii ni mapagani wa Kiromani, wakiamini kwamba ni siku ambayo Mungu wa jua siku ile amezaliwa, na sio Wakristo. Halafu vile vile Mahindu wakisherekea Mungu wao Krishna, vile vile Maturuki wa zamani wa Waislamu, vile vile Majusi katika Persian Empire wakisherekea siku hii ya tarehe 25. Wakristo walipokwenda Rome baada ya miaka 300 ya kupandishwa juu Nabii Isa, na sio kuuliwa, wao wanasema wamemuua Nabii Isa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anakataa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua wala hawajamsulubu kwenye msalaba, lakini kuna mtu katika Mayahudi alishabihishwa naye, wakadhania ndo Nabii Isa, wakamsulubu na kumua. Na walipokuja kujihesabu kuta amepungua mtu mmoja, wakaona yakini wana wa Israeli kwamba si Nabii Isa, lakini wakawa hawana la kusema. Kwa hiyo baada ya kwenda Rome wakaona mapagani wa Kiromania wanasherehekea ile, na Mahindu na Maturuki wa zamani, na vile vile wanasherehekea hawa Majusi wako wakiabudu moto, na wao wakaiga kusherehekea siku ile. Hapana kitabu chochote kitakatifu chenye ushahidi kamili kama Nabii Isa alizaliwa tarehe 25 ya Disemba. Hapana. Pili, kwa wao wanaamini kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam kwao ni mtoto wa Mungu na ni Mungu, wao wanaamini. Kwa hiyo ni kufuru, ni kufuru hali ya juu kusema hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa katika Qur'ani kabisa, na katika surati Al-Maida aya 17 Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryam, wamekufuru ambao waliosema Allah ni Masihi Isa mtoto wa Maryam, wamekufuru. Kwa hiyo unapokuja ukasema unasherekea, ina maana unaungana nao katika kusherekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu ambayo ni kufuru. Kwa unaingia katika kufuru. Pili, wao wanaamini katika utatu, katika uungu wao kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Takatifu. Na ndio maana utakuta wanafanya hivi kwamba katika uungu kuna Mwana, Baba na Roho Takatifu, kwamba sio Allah peke yake ni muumbaji, lakini vitu vitatu. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa hii katika Qur'ani Na katika Sura Al-Maida vile vile ya 73 akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha wama min ilahun illa ilahun wahid. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni watatu katika watatu, yani yeye anamithilisha watatu katika uungu wake. Na hivi ndivyo wanavyoamini Wakristo. Kwa hiyo wamekufuru vile vile kuamini katika utatu, kwamba katika uungu kuna Baba, Mwana na Roho Takatifu, ni kufuru. Kwa unapokuja ukasherekea au ukapeleka kadi au ukachukua kadi au kenda kula nao au kenda kwenye sherehe zao, unaingia kwenye kufuru zao. Na katika hadithi sahihi ambayo imo katika Bukhari na Muslim, hadithi ambayo Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, yoyote yule ambaye atajifananisha na qaum, na watu aina fulani, wa maasi yote yatakayokuwa, basi atakuwa pamoja nao, wa yuhshar fi zumratihim, na vile vile atafufuliwa pamoja na kundi lao. Ukijifananisha wewe na watu wa zina na watu wa wizi, majambazi, wanaomkufuru na kumshirikisha Allah, siku ya Kiyama utafufuliwa pamoja nao. Kwa mtu yoyote yule atajifananisha nao, basi atafufuliwa nao. Ni haifai kabisa. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, watu wa mwanzo walioanza kusherekea siku zao za kuzaliwa katika historia ya dunia hii ni mafirauni. Watu wa mwanzo kabisa walioanza kusherekea siku zao za kuzaliwa ni mafirauni, na tunajua mafirauni walikuwa wanajiita waungu. Kwa hiyo endapo wewe utasherekea siku ile, unajifananisha na mafirauni. Na katika hadithi nyingine ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi muttafaq, anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na wale ambao atakuwa anawapenda. Unapojifananisha na kitu chochote katika kufru, katika shirki, katika haramu, basi yomul qiyama utakuwa pamoja nao kama ulivyokuwa pamoja nao hapa duniani. Almar'u ma'a man ahabba. Siku ya kuzaliwa hapana mtume katika mitume yote iliyotajwa katika Qur'an isiyotajwa waliwahi kusherekea, hapana. Wala hapana sahaba yoyote alofanya dhambi hii, wala hapana tabi'in waliokuja baada ya masahaba, wala tabi tabi'in waliokuja baada ya matabi'in, wala mafuqaha wote, si Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa, Sufyan Thawri, Sufyan bin Uyayna, Imam Al-Auza'i, na wote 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 hawajasherekea. Tano, walioanza kufanya dhambi hii na bid'a hii ni mashia katika Uislamu, ni mashia katika dola Fatimia, watu ambao kazi yao kumtukana wake za mitume, kudai kwamba utume ulikuwa ni Ali, kuharibu na kubadilisha maana za Qur'ani pamoja na maana ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwatukana makhalifa katika shahada yao lazima watukane makhalifa Umar na Uthman na Abu Bakar, wote kaza kutukana. Kwa hiyo unaingia katika watu ambao maasi makubwa kabisa, ambao wenye nifaq hali ya juu kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa sababu tano au sita hizi haruhusiwi mtu yoyote yule kwenda kula nao Kwenda kukaa nao siku ile, kusherehekea nao, wala kurushiana kadi, ikiwa electronic card katika mitandao au za kawaida. Ikiwa nduguyo ni Mkristo au jirani yako au mfanyakazi mwenzako au rafiki yako au itavyokuwa, akikwambia Happy Christmas, heri ya kuzaliwa Nabii Isa, usimjibu, kwa sababu ukimjibu umekubali kuzaliwa kwa Mungu siku ile. Unaweza kumwambia kuwa na mapumziko mema, kwa sababu hizi ni siku zile kazi nyingi zinafungwa. Kuwa na mapumziko, have a nice holiday and that's it. Happy Christmas and have a nice holiday. Usijibu vile vile. Kujibu maka unakubali kuzaliwa kwa Mungu siku ile na kusherehekea mtoto wa Mungu na kukubali utatu na kukubali siku ambazo mafirauni wakisherehekea na mengi mengineyo niliyotaja. Ikiwa atakualika chakula usiende. Ikiwa atakuletea na cha halali kula, lakini usirejeshwe chakula siku ile, kwa sababu kujenga ule ujirani au udugu au chochote ulivyokuwa, lakini usishirikiane nao. Na muhimu umwambie hata baadaye kwa nini sisi haturuhusiwi, kwa nini wao kwa nini hasherekei sherehe ambazo za Eid al-Adha na Eid al-Fitri kama tunavyosherehekea sisi? Kwa nini iwe sisi ndio tunapeleka makadi ya nini? Lakini kwa sababu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawa manasara na mayahudi hawatoridhika mpaka ufate mila zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile katika hadithi ambayo imo katika Bukhari na Muslim muttafaq alayhi, anatahadharisha sana, tattabi'una sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta idha salaku jahra dhabbi lasalaktumuhu. Anasema na hapa na hakikisha kutakuja time ambayo ndio hii watu watakuwa wanafata mila za watu wa kabla yao, mila za Kiyahudi na Kinasara, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, yani dogo na kubwa, watu wanalifuata tu. Hata idha salaku jahra dhubbi la salaktumuhu, hata wakichukua njia ya kuingia katika shimo la kenge na kupata madhara, basi watu walikuwa wanafuata. Tutahadhari sana ndugu zangu Waislamu, tusiingie katika dhambi hizi, na sababu hizi ni muhimu sana kuwaeleza wake zetu, dada zetu, watoto wetu, kwa sababu kila kitu wana questions hivi, wanataka kujua kwa nini. Kwa hiyo lazima unampa sababu za kisheria, za kimsingi, za kielimu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.